Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje, iliyoandikwa na mtunzi Sadala JA. Nambari zake ni 0744 811 653 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii tuko katika episodi ya 4 leo hapa YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini huko kwenye application ya SMX app mwendelezo umekwenda mbele zaidi. Kwa hivyo unaweza kudownload application hiyo alafu kaenjoy simulizi hii nzuri inaitwa Itakuwaje. Wakati huo tukiwa tunaendelea kusubiri simulizi ya Kifo cha Hawala season ya pili. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita sehemu ya tatu tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo mfalme alikuwa ameniita kwake na kunieleza kile ambacho alikuwa anahitaji kuniambia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 4. Na kupatia mtihani mdogo sana kimtazamo, lakini inawezekana mtihani huo ukawa ni mkubwa sana kwako. Na kutumia wewe uwe kama chambo ya kumnasa Malkia Zuleka. Na huo ndio ukweli. Kwa nini mimi na sio mtu mwingine mfalme, ikiwa hapa una wanajeshi wengi tu wenye uwezo mkubwa pengine kuliko mimi hapa? Ni kwa nini niwe mimi? Niliuliza vile. Swali zuri sana. Jua kwamba ukubwa wa pua muda mwingine sio wingi wa kamasi. Kumpelekea wanajeshi Malkia sishindwi hilo, kama ukijua kabisa, lakini nahofia atawagundua. Kwa hivyo nimeona ni vyema na kutumia wewe ukiwa kama mtumishi kumpeleleza Malkia, na kazi ni ndogo tu, lakini usipoangalia itakuwa ni kubwa na ni chungu kwako. Maamuzi umeyashikilia mkononi mwako mwenyewe. Chagua kulia ilipo ndio, ama unaweza kuchagua kushoto ilipo hapana. Lakini kabla ya yote nakutahadharisha, maisha ya jela ni mabaya mno. Jua fika kabisa kwamba mpaka sasa hivi nimeokoa maisha yako. Ulikuwa unapelekwa utumwani kabisa, kwa hivyo nakupatia nafasi ya mwisho kabisa kuamua hatima ya maisha yako unavyotaka kuyapeleka mwenyewe. Mfalme alizungumza pale kwa sauti ya kupanda na kushuka, na huku alikuwa anatia msisitizo wa kuamua. Nilimtazama mara mbili mbili, na huku maneno yake yalikuwa yanajirudia rudia tu kichwani mwangu. Nilikuwa nawaza sana kuhusu tabu za siri ambazo nilikuwa nazipata. Nilikuwa nawaza namna ya kujikomboa mwenyewe pamoja na kuwakomboa wenzangu ambao walikuwa wamefungwa bila kuwa na hatia. Hii sasa ndio nafasi yangu muhimu ya kufanya jambo jema kwa ajili ya kujenga kesho yangu. Nijifanye mjinga tu kusudi niishi kwa amani, na huko nikiwa nasuka mipango yangu kwa ajili ya kuwakomboa wafungwa wenzangu wanaoteketea jela huko. Jua hili hapa ndio linachomoza, na kama sitaanika basi nitautwanga ukiwa mbichi. Nikiwa katikati ya mawazo yangu hayo, mara nikashtuliwa na sauti ya mfalme akiwa ananiuliza swali, na mimi sikuwa nimesikia mwanzo kama alikuwa anauliza. Vipi, umeshafikiria? Ndio mfalme. Umeshaamua tayari pia, si ndio? Hapo nikamjibu kwa kutingisha kichwa kwamba ndio nilikuwa nimeamua. Wakasema umefanya jambo zuri sana na kutahadharisha, nenda kwa tahadhari, kwa sababu huyo mtu unayemchunguza naye sio mjinga, ana timamu zake kabisa. Haina shaka mfalme, nilijibu vile kwa furaha, kwa sababu nilikuwa naona kabisa kwamba chizi amekabidhiwa rungu, japo hilo mfalme hakuwa amelijua. Sawa basi, kuanzia sasa hautalala jela, na hizi nguo zako zilizochoka choka ubadilishe kabisa, na sio nguo tu, ukate na hizo nywele zako uwe safi kabisa, tofauti na yule ambaye alikuwa mwanzo. Badilika sasa hivi na uhame katika utoto, kwa sababu nimekupatia jukumu zito, na hiyo yote ni kwa sababu nimekuamini. Imani yangu ibebe na uifunge barabara, usije kuteteleka ukaishia njiani. Wewe ni jua la ukombozi. Alizungumza pale maneno hayo mfalme, na huku alikuwa ananitazama. Maneno yake yalinisisimua sana, yakanifanya nijihisi mtu huru kabisa. Nilimtazama na ukomboni ya jicho ikitandwa na ukungu wa machozi. Mikono mikunjufu ikamuelekea mfalme, huku goti lilikuwa limekubali kushuka. Nikakunja kikamilifu kumshukuru sana mfalme. Naahidi mfalme wangu sitokuangusha katika hili, na iwapo nitakwenda kinyume chako basi niko radhi ukiondoe kichwa changu. Nilipiga goti mbele ya mfalme na huku nilikuwa nazungumza vile, mfalme akanyanyuka na kisha kunisogelea pale ambapo nilikuwepo mimi, huku nikiwa nalia. Akapunguza urefu wake akiwa anachutama na kuninyanyua pale chini. Hiki ni chumba chako cha mitihani, na ukiwa ni kijana mwenye malengo basi chunga sana malengo yako yasije kufa kabla haujayafikia. Alizungumza pale mfalme maneno machache mazito mno, na kisha akamuita Abdulu. Abdulu mara baada ya kuingia akapewa maagizo yote, ikiwemo sehemu ambayo nitakuwa naitumia kama chumba changu cha kupumzika, usafi na kila kitu ambacho kitakuwa kinanihusu mimi pia.
Tulitoka mara baada ya maelezo yote kutimia. Abdul akaniongoza njia mpaka chumbani kule ambako tulikuwa tumefika. Jengo hili hapa lina ulinzi mkali sana, usije ukajaribu kutoroka, alizungumza vile Abdul mara baada ya kunifikisha chumba ambacho alikuwa ameelekezwa. Chumba hicho kilikuwa kinaonekana kwamba kilikuwa ni chumba cha zamani mno kutokana na vitu kuwa shagarabagari tu. Kamanda, hiki ni chumba kweli ama ni store hii? Mbona waishi hapo hapo? Umepewa hifadhi tu, hayo mengine utajua wewe mwenyewe. Kaa kiandae chumba chako vizuri, acha kuniuliza maswali ya kipumbavu mimi. Sasa unataka mimi ndo nikuandalie chumba? Alijibu vile kwa ukali Abduli akionyesha kunipania kweli kweli. Basi sawa, ina shida. Nitakiandaa, lakini sijakuuliza kwa ubaya. Lakini wewe unanijibu vibaya kabisa. Taratibu tu unajibu kama nilivyokuuliza, basi na sio unakuwa mkali kama hivyo. Sasa ukali unafaa kitu gani labda? Alafu ajabu ni kwamba unataka kuondoka hujanikata nywele wala hujanionyesha nguo za kubadilisha. Unaenda kinyume kabisa na maelekezo ya mfalme. Nitakupiga unajua. Funga hilo bakuli lako. Aise kaka. Sasa ukinipiga mimi ujue kwamba hauna. Sasa ukinipiga mimi si ndio utakuwa hauna kabisa kibarua chako. Mimi niko chini ya uangalizi wa mfalme. Kama wewe ni kidume unajiamini, basi thubutu kufanya hivyo uone cha mtema kuni. Nilijibu vile kwa kujiamini kweli kweli, na huku nilikuwa namtazama askari huyo. Abdul hakujibu kitu, alisonya tu na kisha alipekua kibindoni mwake na kuchomoa kisu akanipatia mkononi na kisha kuzungumza. Maamuzi ni yako mwenyewe. Utasuka ama utanyoa. Unamaanisha kwamba ndo ninyole kisu? Nauzaje kunyolea kisu sasa? Ukishindwa basi unaweza kuziacha tu. Zitajinyoa zenyewe tu. Nywele chafu mbaya namna hiyo, mimi ndo nikukate? Hebu kata mwenyewe. Alijibu vile kiufupi Abduli haraka na kisha aliondoka. Aliniacha nikiwa nimeshikilia tu kile kisu. Itam kabisa yani. Yaani ninyole nywele kisu? Niliendelea tu kujishauri, lakini nikiwa natupia macho niliona sanduku la chuma pembeni. Mara moja miguu yangu ikanituma nisogelee sanduku hilo. Halikuwa limefungwa kwa kufuri, kwa hivyo kulikuwa na viashiria kwamba kitasa kilikuwa kimebomolewa. Nilifungua na nikakuta kuna zana nyingi sana za mapigano, tena zile ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba zilikuwa na kutu hivi. Hiki ni kisu na hili ni jambia. Hapa ni sime. Hivi hapa vichwa vya mishale. Hivi hapa ni visu vidogo vidogo hivi, na mengine sijui sasa hizi silaha zote ni za kazi gani humu? Sio biashara yangu, pengine hiki kilikuwa ni chumba cha askari ama lilikuwa ni gari la silaha pengine. Nafikiria hiki kitanifaa sana kukatia nywele zangu. Nilifanikiwa kupata kisu kidogo katika sanduku hilo. Bila kujali nilikitumia kile mara baada ya kukinoa. Nilikata nywele zote ambazo zilikuwa zinaning'inia kichwani mwangu, japo ilikuwa ni usiku mno, lakini nilikuwa naamini nywele zilikuwa sawa kabisa. Usiku ule nikajitutumua na kuanza kupanga na kupangua vitu vyote ndani ya chumba kile. Usiku kucha nilikuwa natumia kuhakikisha chumba kinakuwa chumba na sio kinakuwa store tena. Mpaka jogoo anawika ishara ya mapambazuko asubuhi, 90% nilikuwa nimekamilisha kukiweka sawa chumba kile. Nilikaa ndani nimetulia na huku nilikuwa napanga na kupangua namna ya kuanza kazi ambayo nilikuwa nimepewa na mfalme. Amesisitiza sana mfalme, na kuahidi kabisa kwamba mfalme sitaweza kukuangusha katika hili, kwa sababu najua kwamba wewe ndio daraja langu la kuvukia. Hii ndio fursa yangu ya kujenga imani yangu kwako, na mimi na imani kwamba nitakomboa wanyonge wote bila kumdhuru raia yoyote asiyekuwa na hatia. Kila hatua naomba dua tu, najua Mola atanisimamia. Nilijisemea vile mwenyewe. Nahitaji kupumzika, lakini mwili unakuwa ni mzito kufanya hivyo. Eti nitapumzika vipi hali wenzangu wanataabika kule jela? Mimi ndio ni kama jicho lao ambalo linawaangazia mbele ambako upeo wa macho yao hauwezi kupafikia. Nimpo kwenye fimbo kipofu vipi nimuongoze kwa kupapasa? Sio haki kabisa iwapo nitasahau damu yangu. Ufalme huu ndio uliotenganisha maisha yangu mimi, na sikuonana kabisa na wazazi wangu. Vipi ni upende sasa? Kila swali nilikuwa najiuliza tu kama mjinga, na huko moyo wangu ulikuwa unazunguka kila mahali kutafuta majibu, lakini unarudi bila kuwa na majibu yoyote yale. Sina jibu la kujipatia zaidi, nitaendelea tu kutesa kichwa changu kwa mawazo yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Lakini kisasi changu kipo kwenye damu kabisa, na kuwa hapa mpaka kuitwa mtumwa. Hiyo yote inatokana na sababu za dhuluma ambazo mfalme huyu anazifanya, lakini Mungu akampumbaza. Akili yake haiwazi kabisa juu ya uhatari wangu wa kuniacha uhuru kabisa. Hii sasa angekiwa Mungu kanichagua. Mawazo mengi yalikuwa yanazunguka kichwa changu, likitoka wazo hili linaingia wazo jingine. Sikupata kabisa majibu kwa kila swali ambalo nilikuwa najiuliza.
Zaidi nilikuwa naona nikiwa nazidi tu kukiumiza kichwa hata kufikia hatua ya kichwa kuchemka sana. Usingizi nao ulikuwa ni mbali sana, ambapo haikuwa rahisi kabisa kufikia. Nililala kitandani hapo nivute muda, lakini wapi, usingizi uligoma kabisa kunisogelea. Niliamka na kuketi kitandani na huku nilikuwa naangaza sehemu moja karibia na kitanda nilipokuwa nimeacha uwazi mkubwa mara baada ya kutoa vifaa vingi ambavyo hivi vilikuwa hapo, na kisha nikasimama na kuliendea sanduku lile ambalo nilikuwa nimelikuta mle ndani. Macho yaliutuma mkono kuchukua jambia dogo ambalo hili lilikuwa ndani ya sanduku, na kisha miguu ikaunyanyua mwili kusudi kuliendea katika eneo hilo la wazi. Mara zote ningali mdogo sana, mama alikuwa akiniambia jambo ambalo nilikuwa sielewi kabisa maana yake. Lakini kadri ambavyo nazidi kukua na kupata changamoto, ndivyo ninavyozidi kulielewa jambo hilo. Ni kweli kabisa mama, ulisema kwamba amani haipatikani ila kwa njia ya upanga. Nalitazama sana jambo hili lililojenga maana ya maneno yako mama. Ina maana kwamba ulimaanisha hakuna amani lakini kwa njia ya upanga. Panga langu ni butu sana mama, lakini huko ulipo kama umzima na imani mwanao sasa nalibeba jukumu zito sana la kuitafuta amani yangu. Hamwezi kuwa wakimbizi kwenye nchi ambayo mmejenga wenyewe. Machozi yako mama na baba, popote mlipo mkiendelea kukimbia sasa, nitakuwa kama kimvuli chenu. Siku moja mtakuja kupumzika tu. Nilizungumza vile maneno hayo kwa uchungu kweli kweli, na huku nilikuwa nageuza upanga ule ambao ulikuwa umechoka kwa kutu yake, na kisha niliunyanyua mkono na kuanza kufanya mazoezi kwa kutumia jambia hilo. Ijapokuwa sikuwa na utaalamu wowote wa kutumia jambia, lakini hisia zilikuwa zinaniongoza kabisa kama mbele yangu kulikuwa na adui akinishambulia hivi. Nilifanya mazoezi kwa fujo kweli kweli, na kwa mara kadhaa nilikuwa nanusurika kujikata mwenyewe kutokana na jambia hilo kuwa zito kweli kweli. Lilikuwa linaniendesha badala ya mimi kuliendesha lenyewe. Nikiwa naendelea tu na mazoezi, nilisikia sauti kubwa ya kengele ikanifanya nisitishe zoezi hilo na kutoka nje ya chumba changu. Sikwenda mbali sana, nilikaa kwenye msingi mbele ya mlango ule kwa sababu nilijua fika kwamba kulikuwa kumepambazuka muda ule. Hatimaye jua likachomoza kabisa mara baada ya kukiondoa kiza kilichokuwa kimetanda muda mfupi uliopita. Heka heka zikarejea tena kwa watumishi pamoja na askari wa kifalme. Niliingia ndani nikaangalia kifurushi kimoja ambacho hiki kilikuwa kimefungwa kwa mafundo mawili ambacho usiku nilikumbuka kwamba nilikiona kikiwa na nguo. Mara moja nikakifungua na kisha kutoa mkoti mmoja mrefu mweusi, na kisha nikaukunguta vumbi na kuhakikisha ukionekana msafi ili hali sio ilivyokuwa. Hapa sasa wanafaa kabisa kwa matumizi yangu, na kwa sasa mimi sio mfungwa tena wala mtumwa tena hapa. Nisiendelee kukaa kifua wazi kama hivi, japo sijui aliyetumia ni nani, lakini hiyo haibadilishi kitu kabisa. Nilijisemea vile na huko nilikuwa naendelea tu kufunga vifungo vya mkoti ule mrefu. Hapa tayari sasa nimekamilisha hili moja, lakini sasa chini nitavaa kitu gani? Ina maana kwamba niendelee tu na tabia za bata kupekua? Hapana, niliona viatu mle uvunguni vitakuwa vinanifaa vile. Nilijisemea vile na kisha nikachutama na kuchungulia uvunguni mle ambapo niliona kulikuwa na viatu fulani hivi. Japo kwa usiku huo sikuweza kabisa kuvikagua. Mkono ulirefuka na kisha kuvitoa viatu vile na kisha nikavifuta vumbi na kuvijaribu. Vikubwa sana hivi alafu vinanitera hivi havitoshi vizuri. Nimekuwa kama muuaji wa kulipwa bwana. Lakini nikiviacha hivi nitavaa vitu gani sasa? Na hivi hivi vitanitosha bwana. Niliendelea tu kuzungumza na huko nilikuwa nafunga kamba na kuzikaza barabara. Kilikuwa ni kiatu fulani kirefu ambacho kilikuwa kimesogea hadi karibia na goti kabisa. Kiatu kile nilikijua kabisa kwamba ilikuwa na vota kikiwa na mikanda pembeni. Nilikivaa kiatu kile na kutoka ndani mle. Lengo langu lilikuwa ni moja tu, kwamba nianze kazi ya kumfuatilia Malkia. Lakini nilikuwa najua viatu nitaanzia wapi, kwa sababu sikuwa na ujuzi wowote kuhusu chumba cha Malkia kiko wapi. Sasa hapa nianzie kushoto ama kulia? Kuuliza moja kwa moja pengine inaweza kuwa sio sawa. Nitaulizwa na mimi ni kwa nini nauliza. Njia nazo sijui vizuri. Majengo mengi namna hii, nitajua nani anakaa wapi? Fulani anakaa wapi, nitajua kweli? Ama niulize tu? Hapa na wacha nizunguke kwanza chumba chote. Nitakachoona kuna ulinzi mkali ndio nahisi ndio hicho hicho chumba cha Malkia, kwa sababu ni chumba kimoja tu na ninachokijua cha mfalme ndio chenye ulinzi mkali. Sasa hiki cha Malkia kitakuwa wapi? Niliendelea kujiuliza vile na huko nilikuwa naangaza huko na kule. Nilikuwa nawaza ni wapi nianzie, lakini kila ambapo nilikuwa nawaza kwamba wapi nianzie, wazo langu lilikuwa linadunda na kuniacha mkavu kabisa na sijui wapi nianzie kwa sekunde kadhaa. Lakini kila ambapo nilikuwa nawaza ni wapi nianzie, wazo langu lilikuwa linadunda na kuniacha mkavu kabisa. Sikujua kabisa ni wapi ambapo naweza kuanzia.
Kwa sekunde kadhaa nilikuwa nimesimama tu kama sanamu, na huku walinzi walikuwa wanapita kando yangu. Mwishoni nikaona kwamba nizunguke tu kama nilivyokuwa nimewaza kwamba chumba nitakipata tu mbele kwa mbele. Kwa hatua za taratibu nilitembea na kwa macho yangu yalikuwa juu kila mlango kukagua. Nilizunguka sehemu kubwa sana ya jengo la kifalme bila mafanikio yoyote kabisa. Wewe unaangalia kitu gani hapa? Sauti ya mwanamke mmoja ikanitoa katika dimbwi zito sana la mawazo, nikiwa nimetupia jicho mlango mmoja mkubwa ambao nje ya mlango ule kulikuwa na ulinzi mkubwa kweli kweli. Kitendo kilichonifanya nisimame kwa muda nikiwa nahisi ndicho chumba cha malkia hicho. Mwanamke huyu alikuwa amepakata dishi mkononi mwake. Aliponitazama niligundua kabisa kwamba huenda huyu alikuwa ni miongoni mwa watumishi waliokuwa wanaelekea ndani ya jengo hilo. Samahani anti, nilikuwa naomba nikuulize. Nilitoa sauti ya upole na huko nilikuwa naendelea tu kumkagua mwanamke huyo. Samahani anti, naomba nikuulize. Akarudia tena kuzungumza kama vile ambavyo nilikuwa nimezungumza mimi kwa kubana pua yake kwa dharau kweli kweli, na kisha akaendelea. Nini sasa? Aliuliza vile kiufupi. Wewe ni miongoni mwa watumishi katika ufalme? Niliuliza vile na huko nilikuwa namsogelea taratibu. Unatakaje? Ni wa mtumishi wako au? Alijibu vile kwa swali na huku sura yake ilikuwa inaonyesha mikunjo ya hasira kweli kweli. Lakini sijakuuliza kwa ubaya anti. Nilikuwa nahitaji tu kufahamu jambo moja kutoka kwako, la sina lengo la kukusumbua zaidi. Jambo gani? Akadakia vile kwa ufupi tu. Kwanza mimi naitwa sema haraka, nachelewa. Jambo gani? Sawa, naelewa, lakini naomba dakika mbili tu uniazime masikio yako kwa utulivu tu, kusudi unijibu walau maswali mawili matatu. Zungumza haraka haraka bana, mimi nachelewa unajua. Sawa basi, tutaenda hivyo hivyo unavyotaka wewe. Nilianza kidogo na kisha nikamuuliza, njia gani nipite katika ufalme huu nionane na Malkia? Malkia? Malkia yupi? Kwani wewe humjui Malkia? Kwani kazi katika ufalme upi kama humjui Malkia? Kwani unafanya kazi gani katika ufalme? Kwani wewe upo katika ufalme upi kama humjui Malkia? Nimesema tu hivyo ili kukutega umakini wako. Hayo, wewe unafanya kazi kwa Malkia yupi? Niliuliza vile kwa kumzuga. Ni kweli kabisa jina la Malkia lilikuwa limenitoka kichwani kwa muda ule. Zuleka. Malkia Zuleka. Hayo unatakaje? Na Malkia Zuleka anakaa hapa eh? We vipi, mbona una maswali ya kijingajinga namna hiyo? Wewe ni muuaji au? Unamtakia nini Malkia Zuleka? Nimekuona kwa muda mrefu sana umesimama hapa unaangalia we. Sasa baba, kama unataka salama yako potea katika eneo hili mara moja kabla sijakuitia walinzi. Alizungumza vile wale mlinzi na huku alikuwa anapitisha maneno ya vitisho hivi. Sawa, lakini nilisikia mwanae anaumwa. We kijana, nahesabia 1 mpaka 10 uwe umeshatoweka katika maeneo haya. Umetumwa uje kunipeleleza mimi, si ndio? Sasa rudi kwa aliyekutuma, fikisha ujumbe wangu, mwambie kwamba sitegeki mimi. Alijibu vile mama huyo na kisha akageuka na kuondoka zake. Nilipandisha tu mabega juu nikiwa nakubaliana na hali na kisha nikatoka na kusogea pembeni, lakini tayari nilikuwa nimeshapata jibu kwamba lile jengo ambalo nilikuwa nimelifikia ndilo ambalo Malkia Zuleka alikuwa anaishi pale pale. Yaani nimemuuliza kijinga sana, lakini amekuwa ni mjanja sana kutegua mitego yangu. Hata hivyo sijamuuliza vizuri. Ningemuuliza moja kwa moja ingekuwa rahisi sana kunijua, maana alikuwa ameshaanza kuwaza habari zake za kwamba mimi nampeleleza. Huyu mama mjanja sana akagundua hilo. Sasa nitasalia hapa niendelee kuchunguza kinachoendelea tu. Nilikuwa najisemea vile mwenyewe na huko nilikuwa nakaa kulielekea jumba hilo. Muda mfupi baadaye niliona mtu mmoja alikuwa amevalia mavazi ya kawaida. Alikuwa anatoka haraka ndani ya jengo la Malkia. Mtu yule alikuwa anaonyesha alikuwa anatoka kwa uficho sana kama mwizi hivi. Macho yake hayakutulia kabisa sehemu moja. Alikuwa anatembea na huko alikuwa anageuka huko na kule kuhakikisha usalama. Ni dhahiri kabisa alionyesha kuna kitu alikuwa anaficha mtu ule. Haraka sana nilinyanyuka na kuanza kumfuatilia mtu ule nijue ni wapi alikuwa anaelekea na kitu gani ambacho alikuwa anakificha. Mtu ule alitoka mpaka nje ya jengo la kifalme na alikuwa anageuka mara kadhaa nyuma kuona kama kulikuwa na yeyote yule aliyekuwa anafuatilia. Na mimi sikuwa mjinga kabisa. Kila hatua ambayo nilikuwa nahisi akiwa anafuatiliwa nilichukua hatua kwa kujificha pia. Alikatiza sokoni na huko alikuwa anatembea kwa kasi na huku mkononi alikuwa amebana eneo la tumbo lake kwa mkono wa kulia hivi. Kuna kitu atakuwa anaficha huyo lazima. Ni kitu gani sasa anaficha? Hebu niendelee kumfuatilia nitajua tu. Niliendelea tu kujipatia moyo na huku nilikuwa nazidi kumfuatilia mtu huyo hadi alipofika sehemu fulani ya soko. Alikata kulia njia ambayo ilikuwa imeliacha soko. Nilijibana kwenye mkokoteni mmoja na huko nilikuwa natazama kwenye uchochoro ule ambapo mtu ule alikuwa amepita. Mara baada ya kuona alikuwa ameishia, nikajitoa mafichoni na kuzidi kumfuatilia. Niliendelea kumfuatilia mtu ule mpaka sehemu alipokuwa amefika na kuweka kituo mara baada ya kuonana na mtu kwa siri.
Mfikishie Maganzi na ujumbe muhimu sana, tena ni wa siri. Kumbuka kwamba huruhusiwi kabisa kufungua ujumbe huu, aidha kumpatia yoyote kinyume na mlengwa. Fanya haraka sana na umwambie Maganzi Malkia ameshindwa kabisa kutoka kwa sababu anahisi mfalme anamchunguza, kwa hivyo ameshindwa kabisa kutoka. Alieleza vile mtu ule, na huku alikuwa anamkabidhi ujumbe ule mtu mwingine aliyekuwa amekutana naye katika maeneo hayo. Una uhakika kwamba kuna mtu yote ambaye aliyokuona? Aliuliza vile ule mpokeaji wa ujumbe ule. Na uhakika ndio, sijaonekana kabisa tena hadi natoka katika ufalme wa kuona mtu yoyote aliyenishuku. Fanya haraka kamanda, mimi nakuamini kweli kweli. Halafu saa moja inabidi urudishe mrejesho. Malkia anakusubiria kwa hamu kweli kweli, sijui tumeelewana? Ya, nimekuelewa kamanda, alijibu vile mpokeaji, na huku alikuwa anajiandaa vizuri kabisa kupanda farasi kusudi atimke mara moja. Ujumbe wa siri na tena ujumbe kutoka kwa Malkia. Huu ujumbe utakuwa unahusu kitu gani? Na ni kwa nini iwe siri kama hivi? Malkia atakuwa na mipango mibaya na ufalme. Niingilie ni upokonye nimpeleke mfalme ama niendelee tu kufuatilia mchezo wao? Lakini hapana, huo ni udhaifu kabisa endapo nitashindwa kujua kilichomo ndani ya ujumbe huo. Hapa lazima nipambane kuchukua ujumbe huo ili kusudi nimpelekee mfalme. Nilikuwa nawaza vile na huko nilikuwa natupia macho watu wale. Niliwatazama kwa muda, lakini sikufanya kitu kabisa zaidi ya kuendelea tu kuwafuatilia mpaka mmoja kati yao alipoondoka kabisa, na yule ambaye alikuwa amefikisha ujumbe naye akaondoka pia. Wote walitawanyika wakiwa wanagawana majukumu. Mmoja alikuwa anarudi ikulu na mwingine alikuwa anauficha vyema ujumbe ule na kisha kuondoka zake. Sasa narudi ikulu, Lazima nijue kitu gani ambacho kinaendelea nisije kukurupuka nikaingia kichwa kichwa baadaye nikashindwa kutoka. Hapa lazima nifanye jambo langu kwa uhakika, kwa sababu kama ningejaribu kuingilia kati swala hili basi ningelitibua vumbi na nisipate kabisa chochote. Mipango yao nisingelijua kabisa wana mpango gani, na muda mzuri wa kulijua hili ni pale ambapo nitauona ujumbe wa marejeo kutoka huku anapopeleka ujumbe huu. Nilizungumza vile kimoyo moyo na kisha nikatoka sehemu ile. Ilikuwa na mara baada ya kuona mtu yule akiwa anarudi kwa njia ile. Nilimfuatilia hadi aliporudi na kuingia kwenye faili. Nilimfuatilia mpaka aliporudi na kuingia kwenye lile jengo la Malkia. Cecilia, unasema kwamba kuna mtu alikuja kukupeleleza? Aliuliza vile Malkia, na huku alikuwa anasimama kutoka kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa. Ilikuwa na mara baada ya kupewa maelezo aliyomshtua fika Malkia huyo. Ndio mama, kuna mtu alikuwa akinihoji maswali ambayo yamenipelekea kuhisi kwamba yeye alikuwa ni mpelelezi, alijibu vile Cecilia. Unamtambua mtu huyo ni nani? Kiukweli mama, sura yake ni ngeni kabisa machoni mwangu, sijawahi kabisa kumuona kabla, alijibu vile Cecilia. Yukoje huyo mtu? Ni kinda la ndege tu, bado ni kibarobaro tu kijana huyo. Sasa unavyosema kifupi, mimi nitakuelewaje sasa? Eleza nikuelewe, alizungumza vile Malkia kwa sauti ya ukali. Cecilia akamtazama kwa hasira Malkia kwa sababu hakupenda kabisa vile ambavyo alikuwa anafokewa, na kisha alimjibu. Sawa Malkia, huyo kijana ni mrefu kiasi, ananifikia mabegani kimo kama hiki hivi, alafu ni mweusi japo sio sana. Ni nani sasa huyo kijana? Aliendelea kujiuliza vile Malkia, na huko kila ambalo alikuwa analiwaza halikumuingia kabisa akilini mwake. Ehe, akatoa ishara Cecilia aendelee kuzungumza. Ni hayo tu Malkia wangu. Na yule kijana atakuwa ni mpelelezi ama kuna jambo amelipanga baya, maana tajui kabisa kwamba kuna malkia wangapi kwenye ufalme kama huu. Cha kustaajabisha na kwamba halijui hata jina lako wala ajue pale ambapo wewe unaishi, alizungumza vile Cecilia. Umeona alipoelekea mara baada ya kuzungumza hayo labda? Hapana, kiukweli sijaona ni wapi ambapo ameelekea. Sasa na kwa nini hukuja kunipatia taarifa mapema? Mpaka muda huu ndio unakuja kunipatia taarifa? Aliuliza pale Malkia kwa sauti ya ukali kidogo. Nilikuwa uani na nikaungua Malkia. Nimemaliza punde tu, nimeona sasa nije nikupatia taarifa. Sawa Cecilia, nashukuru sana kwa taarifa. Endelea kunikusanyia data zote, hata ikibidi wachunguzi walinzi wote pia ujue wana maono gani pamoja na mimi. Alafu njoo nijuze, sawa? Heshima yako Malkia, nitafanya kama ulivyoniagiza. Alitoa heshima ile Cecilia alitoka Cecilia mara baada ya kufikisha ujumbe huo, lakini mlangoni alipishana na kijana yule ambaye alikuwa amepeleka ujumbe wa siri. Malkia yuko ndani? Akamuuliza pale Cecilia, na huko alikuwa anasimama kumwelekea. Na Cecilia aligeuka na kisha kumtazama, wakawa wanatazamana tu. Ndiyo yupo, lakini sidhani kabisa kama muda huu atakuwa sawa kwa kusikiliza. Kawaje kwani? Aliuliza vile kijana yule. Cecilia akataka kuzungumza kile ambacho alikuwa ametoka kumwambia Malkia, Lakini alisita na kutikisa kichwa tu na kisha akasema kingine tofauti na kile ambacho alikuwa anawaza kuzungumza mwanzo. Nahisi tu kwamba usalama wake ni mdogo, yani hajatulia kabisa leo. Labda nenda kajaribu kuzungumza naye ujue ni kitu gani ambacho kinamsumbua. Alipindisha vile mstari Cecilia, hakumweleza kabisa kile ambacho alikuwa amemueleza Malkia. Kijana yule akazipanda ngazi mbili ambazo zilikuwa zimesalia. Aliingia ndani ambako alimkuta Malkia alikuwa amesimama kwa wasiwasi tu. Ni bora umefika Hamduni. Kuna jambo nimepenyezewa hapa limenipatia mashaka makubwa kweli kweli. Alimdaka juu juu Malkia. Kunani tena Malkia? Ngoja kwanza ujumbe wangu umefika kwanza mahala husika. Ndio Malkia, na imani Salim ataufikisha vizuri kabisa. Sawa, lakini kwa makini sana kwa kila hatua ambayo unapiga. Usije kuingia kwenye mikono mibaya. Alizungumza vile Malkia, na mpaka hapo bado Hamduni alikuwa bado hajaelewa kabisa kitu gani ambacho Malkia alikuwa anamaanisha. Kuna umakini mwingine zaidi Malkia, tofauti na huu ambao mimi niko nao. Niko makini sana kwa kila hatua Malkia, na kuamini sana Hamduni, hujawahi kabisa kuniangusha. Lakini kuna ulimbo unaandaliwa huko. Kama utafumba macho kwa sekunde moja tu, basi utanasa. Jichunge sana. Sijaelewa Malkia, eti ulimbo ni tanasa? Kivipi? Ulimbo ni kitu gani Malkia? Nina wasiwasi sana, huenda mfalme ameanza kuniwekea watu wa kunichunguza mimi. Tayari Cecilia ameshanifikishia taarifa muda mfupi uliopita kwamba amekutana na mtu. Mtu huyu alikuwa anamuuliza maswali yake uchonganishi, kwa hivyo roho yangu imekuwa juu juu sasa hivi. Naamini kabisa sasa alichokisema Kamanda Mesa kwamba mfalme ataanza kunipeleleza ni kweli kabisa, kuongopa. Nimeshaanza kuliona hili. Ni hilo tu Malkia. Basi usiwe na mashaka yoyote yale, na sisi lazima tuwe macho zaidi. Ni hilo tu, hakuna lingine ya Hamduni. Waweza kwenda tu sasa hivi, lakini fanya uchunguzi ujue huyu ambaye anakuchunguza ni nani, kusudi tumdhibiti kabla yeye hajatudhibiti sisi. Maana siku zote mjanja ni yule ambaye anayewahi, japo mara nyingi kutangulia sio kufika, lakini kila hatua tembea ukiwa na tahadhari kubwa. Mfalme katupia macho yake mawili kwangu, na mimi sitoweza kukaa nje kabisa. Nitahakikisha mambo anayasukia humu humu. Sawa sawa? Sawa Malkia, nimekuelewa. Alijibu vile na kisha alitoa heshima na kutoka akimwacha Malkia akiwa na wazi na kuwazua mambo yake tu. Yaani kama mfalme unaniandalia bomu lako kusudi ili nilipue, basi nitahakikisha bomu lako linakulipua wewe mwenyewe. Alikuwa anawaza vile Malkia. Sasa nimeshaanza kuelewa kwa nini mfalme amekuwa na wasiwasi juu ya mkewe. Ni kweli kabisa, kwa hili lazima awe na wasiwasi. Huyu malkia huenda na mipango mibaya zaidi katika ufalme huu. Yaani kama sio mbaya, ni kwa nini atoe ujumbe kwa siri? Hili jambo sio dogo kabisa. Ngoja niendelee taratibu tena kwa umakini mkubwa sana. Nitajua ukweli wote tu na kisha nitafikisha kwa mfalme panapohitajika. Niliporudi ndani, mawazo yalikuwa na mimi kichwani. Nikiwa katikati ya dimbwi la mawazo, ghafla sauti kubwa ya ngoma ilisikika iliyopelekea kunizindua na kunitoa katika dimbwi hilo la mawazo. Nikajikongoja na kisha kutoka na kuanza kufuata wito wa ngoma ile. Kwa mbali nikaona msafara mkubwa sana ukiwa unaongozwa na Mfalme Kabiri ukitoka taratibu. Hapo nikahisi sababu ya kulia kwa ngoma ile huenda ilikuwa ni kumwaga Mfalme Kabiri. Hakuwa peke yake. Nyuma yake alikuwa anasindikizwa na mkono wa heri wa Mfalme Fadhili Ali Abasi hadi pale alipoishia katika lango kuu na kisha lango hilo kufungwa. Usiku ulipoadia, nilitangulia ile sehemu ambayo nilikuwa nimesikia watu wale walikuwa wanapanga mipango yao, lakini nilipofika hakukuwa na dalili zozote za kuwepo watu wale. Muda ulikuwa unazidi kwenda mbele bila kupata majibu wala kumuona yote ule. Nilijipatia moyo nikiwa naamini kabisa subira inavuta heri, lakini hakuna heri wala shari iliyonisogelea. Muda ulizidi kupukutika kama udongo majini, lakini sikuona lolote lile. Muda mwingi nilikuwa najikuta nikiwa nasinzia tu na huku nilikuwa nimesimama, lakini bado sikuwa naona chochote kile. Ina maana kwamba nimechelewa sana kufika hapa ama? Lakini hapana, takriban masaa 4 niko hapa. Ama watakuwa wamebadilisha mwelekeo nini? Lakini watabadilishaje mwelekeo ikiwa niliwasikia kabisa kwa masikio yangu kwamba hapa ndipo atakapokutania tena jioni? Sawa, kama waji potelea mbali, nitahakikisha ukweli wote na ujua. Wacha niondoke. Nilikuwa nawaza vile na kisha nilitoka sehemu ile. Siku zilizidi kwenda mbele. Kadri muda na siku zilivyokuwa zinazidi kuyoyoma kwa kasi, na mimi ndipo nilipokuwa naendelea tu na uchunguzi wangu wa siri wa mfalme. Hakuna mtu yoyote aliyekuwa anatambua chochote ama kunihisi kitu mimi. Zaidi walikuwa wananiona kama nilikuwa ni mtu dhoofu nisiyetimamu kimwili. Huenda ni kutokana na mwili wangu mdogo ambao nilikuwa nao. Kwa wiki kadhaa ambazo nilikuwa ndani ya jumba hilo, tayari nilikuwa nimepata marafiki wengi ambao hawa Walikuwa wananiamini, akiwemo mtoto wa mfalme Jabiri Fadhili. Uwepo wa swali la huyu ni nani halikunikatisha tamaa kabisa wala kunirudisha nyuma. Niliwajibu wote ambao walikuwa wananifuata kuniuliza mimi ni nani, hadi kila mmoja akanijua kwa majina ya kifupi tu. Adabu nikaijenga. Nilikuwa ni kama mtu ambaye nilikuwa nimezaliwa katika ufalme ule, jambo ambalo lilikuwa ni kinyume kabisa na ukweli. Kwa kuwa nilikuwa napenda sana mazoezi, nilikuwa naona vyema kujifunza mapigano katika juhudi zangu za kuendelea kumchunguza Malkia. Japo tangia niwe huru nilikuwa sijawahi kabisa kumuona akiwa anatoka ndani ya chumba kile. Siku hiyo nilikuwa na Prince Jabiri akiwa nami katika harakati za kumfunza mapigano ya kutumia visu vidogo vidogo vya kurusha. Kwa sababu mimi sikuwa hodari sana wa kutumia sana jambia, uhodari wangu ulikuwa katika kutumia visu vidogo vya kurusha. Prince Jabiri alivutiwa sana na mimi kwa sababu urafiki wetu ulianzia siku hiyo ambayo alikuwa amenikuta nikiwa nafanya mazoezi kivyangu tu ya kurusha visu. Akaniomba nimfundishe, na mimi sikuwa na shaka kabisa katika hilo, japo walinzi walitia vizuizi mimi kuwa karibu naye kama mtoto wa mfalme, lakini mtoto wa mfalme akawazuia mara baada ya kuona walinzi wake walikuwa wananizuia. Siku hiyo ilikuwa ni asubuhi tulivu kabisa, tukiwa katika eneo la wazi kabisa la mazoezi. Mbele yetu kulikuwa na kibao cha kulengea shabaha. Vipo vingapi hapo? Niliuliza vile na huko nilikuwa natazama kifaa kile ambacho alikuwa amekivaa chenye visu hivi. Vipo 15. 13 ama 15? 15 bwana. Okay, sawa basi sogea hapa. Nilizungumza pale na huko nilikuwa na mpanga kukielekea kibao kile. Jana kwenye visu 10 ulivyolenga ulishopatia na kisu kimoja tu. Kama upo kwenye uwanja wa vita basi unakufa mapema. Hebu nitizame nikiwa narusha hiki kisu. Tizama, si unaona nilivyokushika hapa eh? Nimekishika huku mwisho kabisa, sijakikazia, lakini kikitoka kinatoka kwa kasi. Hakikisha unaporusha uwe umelenga na utumie uwezo wa macho na akili kufanya vipimo ili uepuke kukosea kosea. Tizama hapa. Nimetanguliza mguu gani mbele? Niliuliza vile. Prince Jabiri akanitazama na kisha kajibu, ni mguu wa kulia. Ehe, safi sana. Sio lazima kutanguliza mguu wa kulia, lakini huu kwako ni kama stance. Hebu fuatilia kile ambacho mimi nakifanya. Nilizungumza vile kisha akajipanga, tukawa sambamba na huko alikuwa ananifuatisha kwa kile ambacho nilikuwa nikifanya. Tuliendelea kufanya mazoezi na Jabiri alikuwa anarusha na kupata visu 5 kati ya visu 16 ambavyo alikuwa navyo. Baadaye nilimwacha akiwa anachomoa kisu, nikasimama pembeni kumthaminisha vile ambavyo alikuwa anafanya. Nilimtazama sana Prince Jabiri. Najua hujui Jabiri kama niko hapa kwa kazi maalum ya kumnasa mama yako. Mimi ni kama adui yako nambari moja kabisa, japo sijionyeshi, lakini umenizoea sana Prince Jabiri. Bila siku nitakapopata uovu wa mama yako na kuufikisha mbele ya mfalme, upendo wote ambao unanionyesha mimi najua unakwenda kupotea na tutakuwa maadui kabisa. Sifanyi haya yote kwa mabaya, bali na utafuta usawa wa haki kwa kila mmoja. Leo niko raiani, lakini mimi ni mfungwa huru, na tena ni kwa sababu ya kazi tu ambayo nimepewa. Utanisamehe sana Jabiri, kwa sababu kazi hii nimepewa na baba yako, na kuvuta karibu wewe kusudi nipate kumjua zaidi mama yako, na kwa usalama wa taifa letu lazima maisha malkia yaweke rehani. Kazi yangu sasa inaanzia hapa. Vipi, unawaza nini Imrani? Lilikuwa ni swali lililonizindua na kunitoa kwenye dimbwi lile la mawazo. Nilizinduka na kumtazama Prince Jabiri, naye alikuwa ananitazama tu. Hamna kitu, mimi niko poa tu. Hamna kitu. Kuna kitu nakificha kabisa, mawazo yako hayakuwa hapa kabisa. Hapa ulibaki mwili tu wa Imrani, lakini ufahamu wake wote haukuwa hapa. Hapana, hapana, Imrani na fahamu zake zote zilikuwa hapa. Una uhakika? Ndiyo kabisa. Sawa kama ni kweli, lakini kama kuna jambo linaenda kinyume pia niweke wazi, usinifiche, sawa? Hilo liko wazi kabisa mheshimiwa, siwezi kuwa na jambo la kukuficha wewe. Nashukuru sana kusikia hivyo, alizungumza vile Prince, na huku alikuwa ananitazama machoni, nami nikamtazama machoni vile vile. Nilikuwa nataka kusahau jambo, alizungumza vile na kisha aliweka kituo kidogo, nami nikatulia kumsikiliza tu kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza, na kisha kaendelea. Kesho lile shindano la kumtafuta Crown Prince linakwenda kufanyika. Nimewaza sana nani ambaye atakuwa kiongozi wangu katika kundi langu, lakini nimeona kwamba wewe ndio utaweza kunifaa kuwa kiongozi wangu. Nakuomba sana basi ujumuike na mimi kundini, alizungumza vile Prince Jabiri. Nilishtuka sana kusikia ombi hilo. Bila shaka hilo alikuwa ameligundua kwa sababu aliponitazama aliona namna gani nilivyokuwa nimepata tabu kumjibu ombi lake. Vipi, umeshtuka? Umepata kigugumizi? Kwani vipi hauwezi kujumuika na mimi?
Hapana, sio kwamba sipendi, lakini nini sasa? Itakuwa ni vigumu kidogo ijulikane mimi sio miongoni mwa familia ya kifalme. Itakuwaje sasa nijumuike katika michezo ya kumtafuta Crown Prince? Hili jambo ni gumu sana, halitowezekana my prince. Hapana, usiseme hivyo. Usiseme hivyo Imrani, na tena sipendi kabisa urudie kauli kama hiyo. Mimi ndio ninayemchagua mtu wa kuliongoza kundi langu. Kaka zangu pamoja na dada zangu nao pia watakuwa na makundi yao. Kila mmoja anamchagua mtu ambaye anampenda. Mimi nitakuchagua wewe. Ubaya uko wapi sasa kukuchagua wewe? Haijalishi wewe ni nani, hili ni shindano la kumtafuta Crown Prince. Kikubwa kwenye kundi hilo awepo mwakilishi kutoka katika ufalme basi, na sio mwakilishi tu, bali ni binti au mwana wa mfalme, alijibu vile Prince Jabiri. Basi sawa Jabiri, lakini wewe unazungumza tu na hizi ambazo unatoa hapa ni hisia zako tu. Bado jambo hili halijafika kwa wazazi wako na unafikiri nitakubaliwa mimi? Hapana, hebu fikiria upya kabisa na chagua mtu sahihi wa kukusaidia katika hili. Uwezo wa kuingia katika kundi hilo la wana wa kifalme mimi sina. Mimi bado ni mfungwa kabisa, sina nafasi kama hiyo Jabiri. Basi natosha. Nisikilize tena Imrani. Mimi ndiyo mtu ambaye nachagua na nimesha kuchagua wewe. Wakinipatia mtu mwingine basi mimi nitasusia kabisa shindano. Sitakubali kabisa kupangiwa mtu. Naomba nielewe tafadhali Imrani. Nikienda na wewe nina uhakika kwamba nitaibuka na ushindi. Itakuwa ni fahari kwangu nikitangazwa kwa Crown Prince, ili hali kuna wakubwa zangu wengi tu. Nitakupatia zawadi kubwa sana Imrani. Utaishi huru na tena nitayajenga maisha yako kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Na kuahidi kama nitatangazwa kwa Crown Prince, basi nitakupatia nafasi ya kuwa familia ya kifalme. Haoni kama ni jambo jema kabisa hili? Unataka ufumbe macho na masikio ya kupita maneno yangu haya? Usiyaone eti? Hapana bwana Imrani, natambua mchango unaoendelea kunipatia kunifunza ni mkubwa sana. Mimi bado ni mwanafunzi, nahitaji msaada wako, alizungumza vile Jabiri. Nakuelewa sana Jabiri, nakuelewa. Lakini kama nilivyozungumza mwanzo kwamba hili wewe umelisema tu, lakini mapokeo ya wazazi watakuwa radhi kuungana na wewe katika hili? Niliuliza vile kwa sauti ya upole, na huku nilikuwa naendelea tu kumtazama Prince Jabiri. Macho ya Prince Jabiri yalitandwa na ukungu. Ulikuwa ni ukungu ulioashiria kutoa hisia, hata machozi madogo yalianza kuizunguka mboni yake, na sio macho tu, hata sauti alipokuwa anazungumza tena ilikuwa inatoka sauti iliyokuwa na mikwaruzo, nusu kulia na nusu kucheka. Yaani bado tunaendelea kuweka uzio katika hili. Ina maana kwamba kwa yote ambayo nimezungumza imepotea bure kabisa. Imrani, hebu naomba unielewe basi. Kuhusu baba, si jukumu lake kabisa kunichagulia mimi mtu gani niwe naye kundini. Hili ni jukumu langu mimi. Ni sawa tu kama upendi kuongozana na mimi, basi nitakwenda mwenyewe, na sioni maana ya kuunda hata hilo kundi, alizungumza vile Prince, na kisha aliondoka zake kwa hasira. Alizipiga hatua kadhaa kuondoka, na huku mimi moyo ulianza kunisuta. Maneno yake yalikuwa bado anajiongelesha kichwani mwangu tu. Ni sawa basi kama unavyotamani kuwa, nilimjibu vile Prince, na kisha aligeuka kunitazama. Alitingisha kichwa na sura yake ilikuwa imejikunja na kuacha tabasamu pana, na kisha aliendelea tu na safari. Je, ni kitu gani kitaendelea? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje. Mimi naitwa Felix.